Kaunti hiyo ya Lamu imetishia kuongeza muda wa utekelezaji wa marufuku ya kutoka nje usiku iwapo wakazi hawatashirikiana na maafisa wa usalama katika juhudi za kuwasaka magaidi waliosababisha mahangaiko katika eneo hilo. Kamishna wa kaunti hiyo Irungu Macharia amesema ushirikiano wa wananchi katika kuwakamata wahalifu hao haujakuwa wa kuridhisha, hali iliyosababisha washukiwa 10 pekee kukamatwa.
Hali ya baadhi ya wananchi kukaidi marufuku ya siku 30 ya kutoka nje usiku iliyotangazwa na serikali ya kaunti ya Lamu imeghadhabisha kamishna wa kaunti hiyo Irungu Macharia. Macharia ametishia kuongeza muda wa utekelezaji wa marufuku hayo iwapo wananchi hawatashirikiana na maafisa wa usalama katika kukabiliana na wanamgambo katika eneo hilo.
Wasiposhirikiana na sisi, kuna uwezekano hata hiyo kafyu kuongezwa masiku. So letu tunaomba tu tupate ushirikiano wa karibu sana na nyinyi ama wananchi kwa ujumla, tuweze kupata hawa maadui pahali hapo, tuone area yetu iko safe, tuendelee na biashara yetu ya kawaida. Nimekwambia msiposhirikiana, wananchi wasipotupatia habari, uwezekano wa kuongozwa siku za kafyu.
Macharia ambaye aliandamana na maafisa wengine wa usalama wa ngazi za juu waliwataka wale ambao wametoroka makazi yao kurejea, akisema usalama umeimarishwa katika eneo hilo.
Sasa nataka hata niendelee kuhakikishia Wakenya na watu wengine wote pahali walipo wanatazama hizi runinga, wanatazama hizi habari kwamba Lamu kuna usalama wa kutosha. There is adequate security today and it is still a very safe destination for travel and trade. Watu wakuje tufanye biashara.
Afisa mkuu wa GSU Douglas Kanja amewatahadharisha wale wanaochochea ghasia kuwa watakabiliwa vilivyo.
Wale wana inciters, nataka kusema hivi, we don't have space for them. Hatuna maneno ya incitement is unacceptable.
Katika siku za hivi majuzi, kaunti ya Lamu imeshuhudia ongezeko la mashambulizi yanayoaminika kutekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, hali iliyosababisha serikali kutekeleza marufuku ya siku 30 ya kutoka nje usiku. Mashambulizi hayo yamesababisha mauaji ya watu 13 wakiwemo maafisa wanne wa polisi waliouawa baada ya gari lao kulipuliwa na kilipuzi. Ghasia hizo zinatatiza ustawi wa bandari ya Lamu licha ya serikali kutoa hakikisho kuwa utovu wa usalama hautaathiri bandari hiyo. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.